Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ambaye kwa taufiki yake na ihsani yake leo tena ametujalia tumekutana na waandishi, alhamdulillah. Na tulianzia mbali, tulitoka Masjidi Mtambani kwenye khutbatul Jumaa na kuswali sala ya Ijumaa kwa pamoja, ambayo maudhui yetu ya leo ilikuwa Asraril Kaunij, ulimwengu wenye siri nyingi, na khutba hiyo imetufundisha tuwe wasiri. Tumerudi nyumbani hapa kama kawaida yetu, wanasema as our usual au as our usual every day without missing. Ni kawaida yetu kila siku au kila Ijumaa baada ya khutba kurudi nyumbani kupata taftahi kidogo, kupata alghadau kama kuisherehekea Idi ya Ijumaa. Alhamdulillah, tushakula sasa, tupeane nasaha mbili tatu. Binadamu kama alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ni lazima atapitia mitihani mengi, mitihani mingi lazima itamkuta. Lakini leo siongelee mitihani ya kila aina kwa sababu siwezi kufanya hivyo pia, isipokuwa niongelee upande wa maradhi, magonjwa. Binadamu ana tabia ya kuumwa maradhi ya aina tatu katika magonjwa mengi. Maradhi ya mwanzo ni maradhi ya aqlun, ni maradhi ya akili. Akili ikiugua, mwili hauwezi salimika hata kidogo. Akili ikiugua inaweza ikaenda kukuweka juani, inaweza ikaleta vidonda katika mwili kwa sababu ukajipigiza, ukafanya fujo, ukapigwa, ukafungwa, kwa sababu akili ina matatizo. Kwa hiyo hichi kitu kitizamwe kwamba akili ikiwa imevurugika, basi vivyo hivyo wallahi mwili hauwezi kusalimika hata kidogo. Lakini jambo la pili au maradhi ya pili ni maradhi amradhu nafs, ni maradhi ya nafsi, ni maradhi ya nafsi. Maradhi ya nafsi, kuumwa kichwa, kuumwa homa, kuumwa typhoid, kuumwa sukari, kuumwa moyo, kuumwa macho, kuumwa, kuumwa na kuumwa, vitu mbalimbali. Nafsi ikipata maradhi, akili haisalimiki. Ukiumwa tumbo wewe mpaka unasema akili ilinizunguka mimi. Kwa hiyo pia akili ili isalimike, nafsi isiugue, maradhi ya mwili yasipatikane. Lakini kuna maradhi ya tatu, ambayo maradhi haya ya tatu hayapimiki kwa mashine yoyote. Haya yanaitwa maradhi ya roho. Maradhi ya roho. Na ndo hayo ya nafsi, maradhi ya pili ya mwili kiwiliwili. Maradhi ya roho, lugha fupi tunayaita maradhi ya giza. Mtu akiwa ana maradhi ya giza, maibilisi, mashetani, majini, Mtu anaweza akakaliwa na jini kichwani akaumwa kichwa cha ajabu na kisisikie dawa. Kwa hiyo mtu akiwa na maradhi ya roho, mwili na akili haviwezi kusalimika. Mtu anaweza akaumwa na tumbo, lakini kumbe hilo tumbo ni mashuru tu, amerogezewa, amekula uchawi, basi tumbo kwake kuuma kwa sababu ya maradhi ya roho, mwili pamoja na akili haviwezi kupata usalama. Lakini mtu pia anaweza akapimwa tatizo la kibaiolojia kuhusiana na nguvu za kiume, vipimo vinaonesha hana problem, lakini hawezi kufanya chochote, hawezi kuperform kwa mke wake, kumbe ana maradhi ya roho. Kwa hiyo yanasababisha pia mwili hauwezi ukakaa sawa wala akili. Of course ni kwamba nataka kusema maradhi ya roho, maradhi yapo na itoshe tu. Wewe ukiwa unaumwa maradhi alafu hayaonekani hospitalini, hayajulikani, basi tambua hiyo ni katika alama ya maradhi ya roho, ndugu yangu, yamekukabili. Na haya maradhi ya roho pia yana vipimo vyake vingi, na ikiwa watu wanaoweza kuyasaidia maradhi yao, kwa sababu yapo tena yana kasi kubwa sana, kwa nini tusiyagangue? Kwa sababu haya maradhi ya roho mabaya haya. Unaweza ukaumwa kichwa lakini usiwe maskini, lakini maradhi ya roho mara nyingine yanaleta hizo hasadi na nuksi, ukawa maskini bure bure. Mambo hayo matatu. Sasa leo tudili na maradhi ya roho, tudili na maradhi ya roho. Nikupe mgongo kidogo, tuje katika saburatun. Tuangalie blackboard yetu leo inatuambiaje. Ubao umeandikwa utajuaje maradhi haya sio maradhi ya hospitalini. Waweza ukaumwa kichwa lakini sio cha hospitalini. Utajuaje? Namba moja, kuumwa kisichojulikana. Kuumwa unaumwa, na watu wengi nimepimwa hospitali hii, hospitali hii, nikaingizwa katika scanning machine, nikatoka hapo nikaenda kufanyiwa hivi, nishafanyiwa ultrasound, kila kitu bwana shafanyiwa, lakini ugonjwa hauonekani. Lakini usiku halali, anapiga kelele, maumivu, maumivu ya hali ya juu, kichwa hichi kitaniua, lakini hauna maradhi yoyote, tunakutibu nini? Kwa hiyo kuumwa kisichojulikana, hiyo ni alama ya kwanza kwamba wewe una problem ya maradhi ya kiroho. Pili, kutoonekana ugonjwa hospitalini. Yaani unaweza ukaumwa na kitu sawa, hujulikani, maana maumivu yanahamahama, leo huku kesho hivi, sawa, maradhi yamekimbilia huku. Lakini pia unaweza ukawa una maradhi fulani kabisa, lakini hayo maradhi yakawa hayaonekani hospitalini. Namba tatu, kuhisi dhiki. Nikisema maana ya dhiki, ili neno huwa linatumiwa sana na watu wa Mombasa au Wazanzibari, unajihisi tafrani. Hapo naona tutaelewana vizuri. Sasa wewe kama hajakupata nisikilize mimi, wewe usimwombe Allah akakujalia tafrani. Na tafrani hizi zipo kwa wanawake na wanaume. Unajua kuuma roho, yani linakaa dude hapa, yani huna raha, kwanza una hasira za ajabu, hakuna sababu. Halafu mashallah una bonge la jumba chini tiles. Mashallah una bonge la jumba gypsum, umewasha IC, umepaki gari 15 nje, umelala, lakini huna raha. Watu wanarukaruka wakiangalia TV, we huna raha. Kipi kinachokukosesha raha? Hela huna, unazo. Mke mzuri huna, tena naye tena si mmoja. Lakini huna raha. Niulize mimi, enzi hizo tunaanza anza ruqya, unajua mwanzo una shida yake bwana, mwanzo una tabu. Kwanza enzi hizo wakati tunaanza ruqya tulikuwa waoga, mtu akipandisha unasisimka, mara unasisimka. Sasa sijui vile vizuka, maanake lazima utestiwe na maibilisi. Sijui vilitujaribu vizuka vile. Basi baadaye nikakuta kitu kinanikalia hapa kama lie tu, nkagundua, nkaja kujifukiza, nikacheua, nkajigoa, ile tafrani tahamaka ikawa imeondoka. Ile tafrani ikawa tahamaka imekwishaondoka. Kwa hiyo pia kujihisi dhiki, hii ni katika maradhi ya nafsi. Lakini kuchanganyikiwa, Lakini kuchanganikiwa, mara nyingine mtu unajihisi kama kuwehuka. Jambo la nne, pressure kupanda sana, yani ikipimwa mpaka daktari anatetemeka kwamba pressure hii huwezi kutembea nayo, lakini kimwili uko sawa tu, lakini geji zile zinasoma sana. Na saa nyingine pressure ikionekana iko nomo au sukari, yani wewe ndio hoi wa kubebwa kweli kweli. Mama mmoja alikuwa akiniambia Mzanzibari, amempeleka hospitali mwanae, mtoto mchanga huyu anaonekana ana sukari, ambia hii sukari kaitoa wapi? Hembu mama, huyu mtoto akakemewe mapepo. Akamwambia nenda kanisani. Sasa yule mama Muislamu akaja, nikamsomea ile sukari ya mtoto ikaisha. Yule mama alikuwa anatembea na kile kipimo cha sukari, anasema nikimpima mwanangu, yani inaonekana sukari imeshuka, lakini ndo anaenda kucheza tena, anacheza hana hata habari. Na ikionekana iko vizuri, basi ye mtoto ndo yuko wa moto wa kufa leo. Sukari gani? Pigwa rukia sawa sawa, mpaka leo hakuna cha sukari, hakuna cha nini. Lakini jambo la tano, hofu, kuogopa na kuhisi kufa pamoja na kupata ndoto mbaya. Huo nao mtihani. Kufa kunakuja. Lakini hofu za kufa tena zinakuja wakati gani? Shetani mbaya huyu, ule wakati unaanza kutaka kupokea usingizi, vipi? Allahu Akbar, naona kama nakufa. Wewe unakufa hata dalili hujapata za malaika, unakufaje? Kimeujiza. Hata mtu ukwambia basi kama unakufa amsema alhamdulillah, ndio mwisho ushapika nyama, avumilii, kila akilala anawaza kufa. Hiyo karatasi ya kwanza. Karatasi ya pili anasema utajuaje nyumba yako haiko sawa? Hilo nalo kidogo janga. Utajuaje nyumba yako? Na hapa wenye nyumba ni mashahidi. Wenye nyumba baadhi ni mashahidi. Kuna watu kibao wamejenga nyumba zao, lakini baada ya hapo wanaacha nyumba yake wanaenda kupanga, kwa sababu nyumba ina mauzauza hiyo, mpaka aseme sasa sisi tumejengea nini? Tumemshukuru Mungu, tunapanga sisi yake. Na kuna nyumba zina vituko. Sasa utajuaje nyumba yako haiko sawa? Hayo yote inaingia katika maradhi nafsi. Namba moja, utasikia mchanga kumwagiwa batini. Oyo wazee wa Ngwasuma wanapita. Wanga hawalali. Ya ukishasikia tu giza limeingia usiku na kremu utasikia chwa, Allahu Akbar. Kwa hiyo ukishaona tu, unajua kuna nyumba wanazionea. Kuna nyumba wanazionea. Unaona jumba hili, ili jumba hili. Mwanzo ndo nafika hapa. Palikuwa na mchezo pale nje siuelewi. Wallahi, hii kengele inaogongwa krrrr. Basi mara yaita ukienda kuchungulia nje hamna mtu. Nikasema au ina sensi. Sasa umeme kukaa hakuna, imesensi vipi? Au watoto wanachezea. Siku moja naisikia niko kule juu naangalia chini hakuna mtu. Nikasema mjanijua sasa mimi. Ikapigwa dua nyumba. Na nyumba nazo lazima zipigwe dua. Naona mchezo bwana. Wanga wako. Haya, dalili ya pili, vishindo usiku. Yaani vya maksudi ti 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 ti. Hasa vijijini hali hizi tumekuwa nazo sana. Ki, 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 ti, au unasikia mshindo mkubwa ti. Maana si unajua anatembea na vichwa wanga, basi ule mshindo wake mkubwa ti, ujue ndio kishafika huko. Ukitulia ti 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 ti. Saa 8 usiku, nani huyo anazungukia nyumba yangu? Ukiwasha taa huoni mtu. Nyumba hii haiko salama. Na lazima uishughulikie kabla hujajua kilichomtoa kanga manyoya. Jambo la tatu hili linatokea sana nyumba isiyokuwa salama, kubishiwa hodi. Hodi. Na mara nyingi inakuwaga sauti ya kike. Ukifungua huoni mtu. Mara kibao unaanga, basi mtu kabisha hodi. Watu wasema wewe unachanganyikiwa nini? Hodi hamjaisikia nyie? Hilo ni janga kubwa sana. Hiyo nyumba haiko salama hiyo. Jambo la nne, kuona wadudu. Kuona wadudu, hasa watu wa Mombasa wanapata hii action sana hii, na watu wa Rwanda pata hii mitihani. Kuona wadudu mara nyingi usiku. Mfano wa nyenyere, unaona nyenyere wengi au siafu. Alafu asubuhi hamna kitu.
Umeweka dawa zote. Wewe ukisikia dawa ya kunguni kuua mende viroboto, wewe unanunua unaweka na hawafi. Tena hao wadudu mara nyingine wanakuwa design ya panya. Panya hawa hawali dawa. Yani panya wahuni kweli kweli, wakichawi shehe wangu. Yani unakuta usipoweka chakula dawa, ukija ukioni wanafungua mpaka hotpot. Ukiweka dawa kinaachwa kiguswi vile vile. Yuko mama mmoja ndani ya nyumba yake kaona kipanya kidogo, akakipiga. Alipokipiga tena huyu dada msambaa maskini, kile kipanya kikakwepa ile bakora yake, kikaja kikamng'ata kidole. Basi alipiga kelele, ule mguu haujapona. Mimi alivyoletwa kwangu ile mama, yani mpaka maji yana mweupe. Nikaambiwa shida, afu kakata kauli aongei. Nikaambiwa shida yake nini, ana ugonjwa gani huyu? Nikamwambia kang'atwa na panya, mguu umevimba, amekata kauli tokea siku hiyo. Sasa mimi naenda zangu darasa, itakuwaje? Na tushafunga, kesho aje kupata dawa. Tutakuja tutamsomea inshallah, kama ni mazingira hayo tunajua Allah atamhifadhi. Kwani kesho ilifika. Kafa yule mama. Panya. Panya watu hao. Panya watu hao. Sasa we acha tu kufuatilia vitu kama hivi. Aisha anaongea uganga tu, vipo vitu hivi. Au nyoka. Hapo kwa nyoka ndo usinitanie sasa. Na nyoka anasisimua. Unajua nyoka ni alama ya shetani. Nyoka ni alama ya uovu. Nyoka ni adui. Nyoka ni adui. Tena nyoka huyu ukijua nyoka shetani, yani ukimuona, ukimtaja tu jina lake nyoka, umuoni kishapotea. Ujue jini hilo. Au ukimwona Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kwa sababu adhana inazima moto, inafukuza mashetani. Ukiona kapotea, yani ukimwona tu nyoka Allahu Akbar, Allahu Akbar, kayeyuka, ujue nyoka jini huyo. Lakini Allahu Akbar bado anatambaa,